Aya, ongea ongea bwana.
Asante sana Mr. Speaker kwa kunipea chance kama hii niongee. Mimi nasema hivi Mr. Speaker, naona serikali watu wanasukumana vizuri sana, lakini uzuri yetu ni ya one term.
Ng'ano? Ng'ano?
Tunasema aje? Kila siku watu wetu wanaongezeka kila siku, yaani kila siku. Umejua, ukisikia mtu anasema kuna, lakini nyuma yake wanaongea lugha moja, wanaongea lugha moja. Ninataka kumwambia watu, ndugu yangu, hapa Kenya kila mtu alipewa nyota yake, na kama hiyo nyota haukupewa, enda ukaenda huyu mtu chini aku ujue vile unaweza weka mtu. Na kama wewe umeenda tu parallel, uwe pani pani, ndugu yangu, utalia mpaka Yesu arudi kwa hii dunia. Sikudanganyi. Siku ya kilio inakuja na si mbali, 2027 watakuja, tumenyang'anywa.
Kanyo.
Na umejua tunasonga, tumenyang'anywa.
Eh, vitambaa tena watanunua.
Walisema Ruto akisukuma mtu hawezi shindwa, ndugu yangu. Hapa hapa tu. Kumbuka flashback 6 months ago walisema tu kama tuko hapa. Nikasema huyu Ruto akienda na mtu, huyu jamaa ndio sasa tutaona, tuliona ma tukuona, tuliona. Leo hii wanasema hati watu walienda huko Tharaka Nithi wakapiga kura hiyo. Ndugu yangu, wembe ni ile ile tu. Na tutanyoa this time round. Ile tulinyoa tukaacha nusu. This time round mpaka ndevu zote. Hakuna kitu kingine. Ruto anaenda. Ruto anaenda na mpaka na mambuzi zake mpaka hiyo kanisa tutang'oa. Mpaka hiyo kanisa tutang'oa iende Sugoi. Sikudanganyi. Na hujui tukiamua kama Wakenya na tumeamua, wametuchezea kutosha. This time round mimi nasema nimeamua juu hata mjukuu wako ndugu yangu hapa ameamua. Sasa hakuna mtu hataki majani because hata huyu baba yenu anatafuta majani.
Wuo.
Hey, kwani kuna mtu hapa Nairobi hataki majani?
Wuo.
Hey, ndio nataka kumwambia watu hivi.
Aol. Aol, wuo.
Vile unanijaji, hata Mungu anajaji huyu mtu wako hivyo. Lakini hata kila kitu, hata ikiisha, Mungu ndiye anajua itakuwa wapi. Inaishaisha niko manager, inaishaisha nalima. Bado na proceed nikingoja kifo yangu vile ume nangoja kifo yako.
Wuo. Aol.
Nataka kumwambia watu, ndugu yangu, it's high time. Kama nimeona kijana mdogo baada anasimama hapa anasema iko sawa. Bwana ndugu yangu, hata Yesu Kristo aliuawa na watu wake. Wayahudi ndio walimuua. Saa hii mtu anakuja hapa anapinga Natembeya, ndugu yangu.
Na ndugu yake.
Mtu anang'ang'ana watu wakwe pamoja, wewe pia upewe share yako. Wewe bado hataki. Sijawahi ona kitu kama hii. Natembeya anasimama kwa gari kila siku. Anasema watu wetu sisi pia turudi tukae kwa nyumba moja so that sisi pia tunaweza kuwa na share yetu. Mtu bado anaona Natembeya. Na anaona Natembeya ni mbaya. Mtu anaona anakuja hadi Papa wa Roma. Papa wa Roma ulizaliwa ukapata kama ni MP. Ndugu yangu, hata tap moja hivi mahali anatoka hakuna. Mimi na mjukuu tulienda mpaka huko. Unaona soko inakaa aje? Soko hata hii Soweto iko sawa. Kiolela kiolela tu. Bado unakuja hapa unasema hadi Papa wa Roma. Papa wa Roma. Ndugu yangu, hata Yesu alichapa watu kwa kanisa. Mahali imefika hapa, hawa watu wa Western, kuna wengine Natembeya lete kiboko. Sikudanganyi. So that wanaweza kuwa kwa line. Ndugu yangu, kama sisi watu kutoka Luland tunatamani watu kama Natembeya, mtu anaweza simama juu ya gari aseme watu wetu wako wapi? Umeshaona sisi tuko na mtu kama hiyo? RIGATHI GACHAGUA alisimama akasema wacha kuhofia watu wake, watu wa majani chai. Mtu anakuja ni ukabila. Kwani mimi sasa nikikufa napelekwa wapi? Napelekwa Western, napelekwa Nyanza. Sasa nikitetea watu kutoka Nyanza ni ukabila. Ukabila gani? Ukabila iko mpaka kwa Biblia. Ule mama alimwambia Yesu Kristo aje, Wayahudi na Wasamaria wafanye nini?
Kik record mokwongo yawa. In koro kibiro ni tichako koko.
Wakunywe maji pamoja. Alafu sasa unakuja hapa mtu akutetea watu wake ni mbaya. Alafu nasikia nikimalizia, mtu anasema hata RIGATHI GACHAGUA akienda huko juu ni mbaya.
Bwana boy ni tinde ok dwar record en owuotho awuotha.
Kwani RIGATHI GACHAGUA akienda kutembelea watu huko, ulikuwa na mogo ya mama yako?
Hiyo ndio jibu.
Anaongea nini yeye?
Hiyo jibu iko sawa. Hiyo jibu iko sawa kabisa.
Mtu anasema hati RIGATHI GACHAGUA akienda huko juu Hadi Rigathi Gachagua ameenda kuongea na Wakikuyu.
Rusi yeye.
Ndugu yangu, hata wewe watu wenu walikuwa wanaenda US. Kwani alikuwa anaenda na kuongea na Wakikuyu?
Kwanza amepewa gari ama na ya Amerika wazungu.
Amepewa huko akarudi naye.
Si arudishe.
Wewe mwenyewe kabla wewe huyu mtu wako akienda US aende na wewe bado uko hapa. Bwana, mtu wake anatetea tumbo yake kwanza, alafu anaangalia wengine. Watu wenu wako kwa serikali, hata anasema wako kwa serikali. Wako kwa serikali ya nani? Serikali ya nani? Rudi huko kama pesa ni leo mabe, unafanya nini hapa Nairobi? Unasumbuana Ukikuyu kwa nyumba yake. Nini huko ukae huko ukakula hiyo pesa yenu huko.
Sawa sawa.
Haya.
Before uendelee.